Na watu mwingine hata mkuu wa mkoa wa wilaya yetu, mkuu wa wilaya yetu ni mtu anaonekana ni mkakamavu kabisa katika masuala haya. Kwa nini na yeye asisimamie hili wananchi tupate haki? Kwa nini mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makongoro, kwa nini wasilifuatie hili? Kwa nini wanalisoma kwenye makaratasi wanaliacha hivi? Mashine tulizo za milioni 35. Milioni 35 ni fedha nyingi. Haijulikani mashine zimeenda wapi. Haijulikani fedha zimeenda wapi. Hivi kweli tunaweza tukaishi wananchi pata potea kila mwaka? Tuwaulize na viongozi wetu wakuu watazame uwezekano wa kufuatia mambo haya. Sisi raia tunaona tunadhulumiwa kabisa kabisa katika kutenda haki na kuleta maendeleo ya mji wetu wa Sumbawanga.
Labda nikuulize kwa mara nyingine tena, tatizo la usimamiaji wa miradi mbalimbali ya halmashauri, tatizo liko wapi kwetu sisi wananchi ambao hatufuatilii kuona hii miradi inasimama au fedha zinakwenda wapi?
Ndio. Ndio.
Tatizo ni wale ambao tumewapa dhamana ya kwenda kutuwakilisha huko? Tatizo au ni mamlaka za uteuzi?
Nafikiri ni vyote kwa kuchanganya. Hebu labda ni tatizo letu hatusemi kwa viongozi. Wananchi tumekaa kama kondoo tu, kwamba likiharibika ni juu yao. Sio juu yao, ni juu yetu sisi. Fedha hizi ni zetu tunazozitoa kwa jasho na damu kulipa kodi yetu. Lakini mambo yakiharibika, wachaguliwa na sisi na raia tunakaa kimya. Nikusomee nukuu ya marehemu Mzee Jomo Kenyatta. Nilikuwa napita kwenye library kangu kale, nikakuta maneno ambayo aliwahi kuzungumza marehemu Jomo Kenyatta, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya. Wakati ule tunatafuta Afrika Mashariki, Mzee Jomo Kenyatta. Marehemu Rais marehemu Jomo Kenyatta wa Jamhuri ya Kenya, kuna wakati alisema Waganda ni sawa na wagonjwa, wanaweza kupona muda wowote na wakadai haki zao. Umeelewa hiyo? Wakenya ni sawa na waliolala usingizi, muda wowote wanaweza kuamka na kudai haki zao. Muda wowote wanaweza wakaamka Wakenya wakadai haki zao. Ila Watanzania ni sawa na maiti, hawawezi kuamka milele kudai haki zao.
Jomo Kenyatta.
Jomo Kenyatta huyo. Ndivyo inavyoonekana tulivyo, hatudai haki. Watu wanapora mali zetu tu na hatuulizi na tunasahau. Maendeleo hayawezi kuja kwa kusahau kuwekeza mali zetu ambazo kila mtu anabeba alivyoeleza. Nimeeleza kwenye gazeti la Mwanahalisi kwamba mawaziri wamekuwa matajiri kupindukia.